Wote ni wapumbavu, mbwa takataka wote wale, hawana akili, hawana kazi za kufanya, ni mbwa wote takataka, hawana kazi. Mtu mwenye akili, mwenye exposure timamu, huwezi ukafanya upuuzi, uchizi, uzindiki, yaani unamkufuru hata Mungu. Mimi nilikuwa nataka serikali wale wote watiwe ndani. Jamii ni nini? Wale wote mbwa tia ndani, aliyeweka kamati, aliyeunda kamati, mwenye mbwa tia ndani, kwa sababu hawana akili. Maadili ya nchi ya Tanzania tunaga ufirauni, upumbavu kama ule. Wale wote ni mpumbavu, mbwa wote. Kwa hiyo wale wamefata mbwa mwenzao kwenda kumzika.
E bwana, tumefika kwa Taz Genius 9 wa 90, mfalme wa dawa, bingwa wa tiba asili. E bwana Tazi, mwana falsafa mmoja wa Kijerumani aliwahi kusema kwamba kama ukweli utawaua basi acha wafe.
Yeah. Sahihi.
Unaonekana kiherehere, unaonekana usiyejua kuacha vitu vipite kwa sababu tu umeamua kusema ukweli.
Ndio.
Hii imekaaje kwa upande wako?
Mimi kwangu iko vizuri, iko shega, wala haina madhara, kwa sababu kwenye ukweli, kama unaongea ukweli, hayo mambo yote ni muhimu kuitwa. Kwa mtu yoyote anayeongea ukweli, majina yote inatakiwa uyakubali. Ni sasa ukishakuwa kwenye mitandao, kwa hiyo usiogope comment au usiogope jambo lolote, unatakiwa uishi kutokana na mazingira uliyojichagulia. Hiyo iko sawa.
Sasa hivi mtandaoni kitu ambacho watu wamekikosoa vikali sana, wengine wakisema kwamba huu ni kama uchuro, haitakiwi kuwa hivi, ni kufuatia kifo cha mbwa wake msanii au celebrity na mwigizaji Wema Sepetu. Mbwa wake kafariki, watu wameweka msiba na daftari la kumbukumbu limewekwa, wameonekana wasanii, wanamuziki, watu mashuhuri wakienda kutoa pole kwa sababu ya mbwa kafariki. Hii hata kwa tiba asili hakuna uchuro au imekaaje hata kwa jamii?
In short naweza nikasema wale wote waliohudhuria, si yule mbwa anamuita nani?
Manunu.
Wale wote hawana akili, ni wapumbavu. Tena kama mimi ningekuwa serikali, wale ni kuwatia ndani.
Mpaka kamati imeundwa.
Wote ni wapumbavu, hawana akili, hawajielewi, ni machizi, mbwa kabisa.
Unafikiri kwa nini vile?
Ni kwa sababu wanatafuta sifa na sifa za kipumbavu. Wanatafuta sifa na ni sifa za kipumbavu. Ukiona pale walioenda, asilimia kubwa ni wa mataila. Mwenye akili timamu hawezi kufanya upumbavu. Na kama kuna mtu unayemjua pale, unamjua, unamheshimu, na ameenda pale kwa kuhudhuria msiba wa mbwa, basi na yeye mtoe samani, hana akili, ni mpumbavu.
Mpaka kamati ya msiba iliundwa.
Wote ni wapumbavu, mbwa takataka wote wale, hawana akili.
Sasa Tazi, wanatoa statement gani kwa jamii ambayo inawaangalia wao kama mfano wao wa kuigwa?
Hawana kazi za kufanya, ni mbwa wote takataka, hawana kazi. Mtu mwenye akili, mwenye exposure timamu, huwezi ukafanya upuuzi, uchizi, uzindiki. Yaani unamkufuru hata Mungu. Haya sawa, yule labda ni mnyama ana haki ya kuzikwa, sio vitu vya kufuru vile vya kufanya upumbavu. Yaani wale unaonyeshwa jinsi gani hawana kazi mjini za kufanya. Na wasiwasi, nina wasiwasi wale wote walioenda ni makahaba, sio wazima. Ni makahaba. Watu mwenye akili, mwenye kazi yake ya kufanya, hawezi kwenda kufanya ustupid kama ule. Unaenda kuacha kwenda kwenye misiba ya maana, unaenda kwenye misiba ya mbwa. Kweli wewe unaona wale wote nao ni mbwa. Kama wameenda kwenye msiba wa mbwa, wale wote nao ni mbwa. Kwa wamehudhuria msiba wa mbwa mwenzao. Ikae hivyo na usikate. Wale wote ni mbwa, wamehudhuria msiba wa mbwa mwenzao.
Ni sahihi kusema kwamba walikuwa wanatafuta attention?
Wanatafuta attention, wanatafuta sifa, pia wao ni mbwa wote, kuanzia kamati mpaka mwenye mbwa, wote ni mbwa.
Tazi.
Ndio nimeongea na nikisema nimesema.
Kwa sababu jamii ilikuwa shocked kwamba kwa nini msiba wa mbwa upewe, yani upewe vile ambavyo yani namna ambavyo wameuripoti na wameubeba wakati inatokea misiba ya watu.
Katika taifa tunaonekana machizi. Ulaya wanafuga mbwa.
Ndio.
Kuna mtu anayependa mbwa kama wazungu?
Hapa,
Ulishaona wanafanyaga upuuzi, uzinde, kiushenzi kama ule?
Hapana.
Unajua kwa nini? Sio washamba. Kwa hawa ni washamba, sasa wanataka kufanya uzungu, afu uzungu umewakataa, wameonekana ni wapumbavu.
Maana jamii imekosoa vikali.
Sio jamii. Mimi nilikuwa nataka serikali wale wote watiwe ndani. Jamii ni nini? Wale wote mbwa tia ndani, aliyeweka kamati, aliyeunda kamati, mwenye mbwa tia ndani, kwa sababu hawana akili. Maadili ya nchi ya Tanzania tunaga ufirauni, upumbavu kama ule. Wale wote ni mpumbavu, mbwa wote. Kwa hiyo wale wamefata mbwa mwenzao kwenda kumzika.
Bwana, tutoke hapo Taz, umeongea kwa hisia na msisitizo sana. Bwana, sasa mtandaoni kumeonekana kijana akiiba ndizi kwenye shamba la watu. Ghafla nyoka kamvingirisha miguu. Mwenye ndizi akasema mimi ndo naweza kumwachia huyo nyoka atoke. Ni kama mtu kategewa nyoka. Wanasema kwamba ni kama ushirikina. Hii Taz imekaje? Kuna kinga za namna hiyo?
Ule ni uongo. Yale makobla yale manini manyoka yale ambayo yanachezewa hata kwenye michezo, yale ni maigizo.
Maigizo.
Sasa pale ni maigizo. Mimi nilitaka niongee lakini nikaonekana nitashobo, na mimi shobo siziogopagi, ila nikaona ngoja sinema lipite kwa sababu haina vibe.
Yeah.
Hamna kitu pale, pale hamna kitu. Ile ni michezo. Kaa bana, jifanye nyoka tukurekodi, ujae kama wewe. Sio ndio kama kimbunga kimewekwa mota ndani, afu unasema ilizi inatetemeka toka lini?
La bwana, hii kumbe na kimbunga kile cha mota.
Sasa wewe ushaona, oya, pembe linafungwa matambala, unajua inawekwa mota gani? Ile vibration ya masagi na usinga huko unasema kimbunga. Ushakiona kwanza sasa hivi?
Asikioni kimepotea.
Kwa yale ndio mambo kama yale ya uongo uongo.
Mimi si niliambiwa kimeibiwa.
Umeibiwa. Aibu naona mimi hiyo inaitwa. Watu washashtuka.
Kwa hiyo ule ni upotoshaji.
Upotoshaji, yani unajua hii nchi wajinga ni wengi na wajinga ndio waliwao.
Na wajinga ndio wali wao.
Sasa we nyoka amsubiri mwandishi wa habari anaongea tu bila kumng'ata mtu. Wewe unaona kabisa ina make sense. Si ndio kama hayo matanga eti mbwa naye ana kitabu. Si upumbavu?
Wanasema watu ni kama wanaichafua hivi hii sanaa ya tiba yani tiba asili. Kwa maana alipokuja mwenye shamba akasema mimi naweza kumtoa, na alipoongea nyoka akaondoka.
Achana na mambo ya maigizo. Mimi nioji vitu vya maana, usinioji maigizo.
Na ndio maana tukaamua tuje kwa Taz Genius atoe ufafanuzi.
Ni waongo, ni waongo. Hamna cha nyoka, hamna bini nyoka. Yule ni nyoka, hata wewe unaweza ukamchezea hata mtoto wako kama umemzaa leo ukamweka akalala pale, hana maajabu yoyote. Ni yale manyoka yanotolewa mameno yale machatu sijui manini yale. Yale si anachezewa hata wewe likakaa hapo. Kuna namna ukilitoa unatoa, kuna nani fulani wanafanya inakuwa kama joka la kibisa. Ukisikia joka la kibisa kibinda nkoe ndiye lile la kuchezea.
Alingati. Kwa nini watu sasa hivi wanaishi kwenye trendi za mitandaoni? Wanaishi kwa maigizo ya mtandaoni?
Mitandaoni si ndio kuna hela?
Jamii inajifunza nini?
Inajifunza wajinga ndo waliwao. Ukijaa kwenye 18 uibiwe.
Nini mwisho kukomesha hiki?
Watakomeshwa wenyewe na maisha yao, kila mtu na maisha yake, na wajinga watajua kwa muda wao.
Kijana aliyopo mtaani leo anajifunza nini?
Atajifunza kutokana na akili yake, ajifunze mazuri ayachukue, mabaya yaache.
Mazuri ayachukue?
Mabaya yaache.
Sasa wanaona kule kwenye mabaya ndo kuna maisha.
Na kama anaona kwenye maisha na yeye aingie atafute maisha, sasa anaweza akapata au akapatikana. Kwa hiyo muache apambane na hali yake. Dunia ni kama duara, kwa hiyo dunia inakufundisha kila kitu, haihitaji kuhadisiwa. Kwa sababu zamani ndio wazee walikuwa wanatoaga risala, sasa hivi haina risala. Ukishajitambua ukiwa na miaka yako, ukikaa duniani utakutana na mziki kubinda nkoe, utajua mwenyewe.
Sasa ukiwa kama wewe Taz, mtu ambaye ume experience vitu vingi sana, mepesi kwa magumu, mazito na yale ambayo hata unayoyaweza pia. Unamwambia nini mtu ambaye leo anasema kwamba nataka niwe kama Taz?
Kutaka kuwa kama Taz huwezi, unaweza ukaiga kama wanavyoiga kufundisha dawa, ila mimi ni mimi, wewe ni wewe na mwingine ni mwingine. Mimi waga simuangaliagi mtu, najiangalia ukubwa wangu. Sasa ukitaka kama mimi ukubali kuvuka viunzi, hawawezi vijana mayai mayai chips yai sikauke sana rojorojo. Mimi mbishi ni ngumu sana.
Wewe si role model wao?
Lolimodo kweli, yani ulikuwepo na wananiiga hao. Wengine wanaenda mijumba ya watu wanasema yao waonekane wamefanikiwa.
Bwana wewe, nani na mjumbe wa watu Taz?
Mafanikio vijana wanaamini Taz kwa sababu kafanikiwa, na wenyewe wanaenda kwenye nyumba za watu wanapiga, wanabandika mastika magari ya watu, waonekane wamefanikiwa. Kumbe sasa unajua dunia haina siri, ukifanikiwa tutajua tu. Haina haja ya kupata tabu.
Sasa kwa maana wewe si 9 wa 90, tunaweza tukampata 9 wa 99.
Kabisa. Sasa sawa, mimi bado wakati huo mimi wako kwenye hatua ya kwanza, mimi nitakuwa hatua ya 12. Kwa hiyo kila kitu kina maarifa, hatua pamoja na wakati. Kwa hiyo watulie, wakati sahihi ukifika watafanikiwa, wasiigize mafanikio.
Kwa nini watu wanaamini kwamba sasa hivi ili mganga au shehe Au hata mchungaji, ili niende mjini lazima niwe kwenye bato na Taz Genius.
Sasa mimi si star kabisa. Kwa hiyo ukiwa na bato na mimi si unaenda mjini. Na ndio maana siku hizi siwajibu. Siwaambie yule jamaa yako, yule jamaa yako anayesemaga, yule jamaa yako akimota. Unajua kwa nini simjibu? Sasa si anatafuta trending ya kurudi, mimi nimrudishe mtu wakati watu wazima wanasema bana wewe ni mkubwa ushamwacha mbali. Ukimjibu tu unampeleka mjini. Kwa sasa hivi anaongea mwenyewe.
Kazi juzi kaonesha dola akasema huo mwezi kabisa.
Sasa zile dola sisi tunajua zile dola kama wanazotunza wakina Chris Brown, unakuwa na dola 1000 unaenda kupewa dola 3000. Sasa hayo mambo ya kawaida. Hasa hayo mambo nani anataka? Sasa hivi hakuna mtu mwenye maisha ya kuigiza. Mwache aonyeshe dola. Na wewe amini kwamba ni dola. Sawa, sisi tunajua.
Sasa hivi hawapeleki mjini kwa maumivu.
Wewe nikikupeleka mjini ujue nakupeleka kwa maumivu. Yule inamuuma. Mganga kupigwa kusema amepigwa majini, wa Tanzania ndio akashika kichwa. Kuba baba.
Wewe Tazi wewe.
Mganga alipigwa akasema amepigwa majini. Sasa majini mahakamani umeenda kufanya nini? Si amepigwa majini. Huna la kuambia Watanzania, utulie.
Maana mara mwisho mimi nilibahatika kuongea naye. Aliniambia kwamba yupo kwenye yani final stage ya mwisho ambapo mwisho wa siku utapata wito wa kwenda mahakamani.
Sasa kwenda mahakamani kesi yenyewe si nimeipeperusha kiuchawi. Yule si mtoto mdogo. Kuna mahakamani tena sasa hivi abaki na mipasho. Mimi nishapita huko. Abaki na mipasho akaungane na Khadija Kopa na